Nini haswa kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Aaliyah? Of course sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo tumesikia yakiendelea kati ya Zuchu pamoja na Aaliyah, na inasemekana kwamba familia ya Diamond Platnumz imeonekana kama kubezi upande mmoja, kwamba inampendelea sana Aaliyah kuzidi Zuchu. Juzi ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Taraji, mtoto wa Esma, na moja kwa moja tukaona namna ambavyo familia ya Diamond Platnumz ilivyo karibu kabisa na Aaliyah. Walimwalika Aaliyah, lakini kwa bahati mbaya zaidi Zuchu hakuweza kualikwa kabisa kwenye ile sherehe. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo pia vinazidi kuashiria kwamba Zuchu na Aaliyah sasa hivi ugomvi wao unazidi kupamba moto, kwa sababu wote inasemekana kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Juzi Zuchu alikuwa studio na msanii Diamond Platnumz na akaposti picha aliyompiga Diamond Platnumz wakiwa studio, na moja kwa moja maneno ya watu wakasema kwamba Zuchu anafanya yote haya ili tu Aaliyah aweze kuumia baada ya kuona kwamba Zuchu na Diamond Platnumz mara kwa mara wanakuwa pamoja. Cha kushangaza zaidi, Aaliyah ni mara chache sana utamkuta na Diamond Platnumz, lakini Aaliyah yupo karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. Upande wa Zuchu, Zuchu mara nyingi sana anakuwa na msanii Diamond Platnumz, anaenda huku na Diamond Platnumz, na hata Diamond Platnumz anaonekana kumpenda sana Zuchu zaidi ya Aaliyah. Lakini ndo hivyo, familia imeshaamua kwamba Diamond Platnumz aweze kuwa na Aaliyah. Sasa kuna vitu ambavyo vimejulikana na vimeashiria kwamba huenda kuna ugomvi mkubwa sana ambao sisi hatukuzania kama ugomvi huu ni mkubwa kiasi hiki kati ya Zuchu pamoja na Aaliyah. Hapo juzi kati ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Sallam SK, ni manager wa Diamond Platnumz, na tunaona wazi kabisa namna ambavyo Zuchu alichukua nafasi yake na kumposti Sallam SK kupitia akaunti yake ya Instagram akimuishi heri ya siku ya kuzaliwa. Zuchu alionyesha upendo mkubwa sana kwa Sallam SK, lakini cha kushangaza zaidi, watu walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuona Zuchu atafanya nini kwenye birthday ya mwanamke mwenzake, mtu ambaye yupo karibu naye siku za nyuma alikuwa karibu naye na vitu kama hivyo. Hivyo watu tukawa tunasubiri kuona Zuchu atafanya nini kwenye siku ya kuzaliwa ya Aaliyah. Jana ndo hiyo ilikuwa ni siku ya kumbukiza ya kuzaliwa ya Aaliyah, na kuna watu mbalimbali ambao wamemuishi, akiwepo mama mzazi wa Diamond Platnumz, akiwepo Esma Platnumz. Lakini cha kushangaza zaidi, tumepitia ukurasa wa Zuchu hajaposti picha kupitia Insta story, lakini pia posti zake za kawaida hajaposti picha yoyote inayomhusu Aaliyah, huku akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Watu wanasema kwamba kweli kumbe kuna ugomvi kati ya Zuchu pamoja na Aaliyah. Kungekuwa hakuna ugomvi, basi moja kwa moja tungeona Zuchu amemposti Aaliyah na amemuishi heri ya siku ya kuzaliwa. Lakini cha kushangaza zaidi, Zuchu kwa Sallam SK alimposti, lakini kwa mwanamke mwenzake ambaye ni Aaliyah hakumposti kabisa. Hivyo ni wazi kabisa wameashiria kwamba kuna ugomvi kati yao, na chanzo kikubwa inasemekana kwamba Diamond Platnumz ndio chanzo. Of course huenda Diamond Platnumz alikuwa anamchukulia Zuchu kama mdogo wake, lakini namna ambavyo walikuwa karibu, na hata tumeona kwenye ile video ya mtasubiri Zuchu pamoja na Diamond Platnumz walikisi kabisa mule ndani. Sasa unahisi kwamba Zuchu ashindwe kuwa na hisia na Diamond Platnumz, ashindwe kabisa kuwa na crush na Diamond Platnumz, ukizingatia vitu vyote hivyo ambavyo wamepitia, unahisi Zuchu atakuwa ni mwanamke wa namna gani? Kila mwanamke ambaye anakaa karibu na Diamond Platnumz, kwa ukaribu ule ambao Zuchu na Diamond Platnumz walikuwa nao, basi inakuwa ni rahisi sana kufall in love na Diamond Platnumz. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia ugomvi huu wa Zuchu pamoja na Aaliyah unahisi utaishia wapi? Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.